Wewe kama shabiki wa Yanga ulikuwa unaushuhudia mchezo, kwanza mchezo umeuonaje?
Mchezo ulikuwa mzuri.
Ndio.
Mchezo ulikuwa mzuri, Simba wamecheza vizuri. Nawapongeza sana. Yes, nawapongeza, wamecheza vizuri sana.
Kwa ushindi wa siku ya leo tayari Simba kaingia katika hatua ya robo fainali. Je, huko robo fainali ungetamani mkutane naye au unatamani mkutane kwenye hatua nyingine?
Sio hatua nyingine, yani hao wanaopanga hizi group stage. Sijui nani awapatie taarifa. Tunamhitaji sana huyo. Kwa sababu wale waga ni kama gari bovu, wanasukumwa. Wanasukumwa, gari lao liliwaka kwa Dar City, limekuja limewaka kwa Ruvu Shooting, lakini wakirudi huku tunaona hawana kitu kabisa. Kwa hiyo hilo ni jambo la kawaida kabisa, ile tunapiga mno. Yaani hata leo aje, sio kesho kutwa, leo aje.
Lakini tunaona mchezo uliopita Simba kwa Mkapa pale pale aliweza kumuua ASEC Mimosas kutoka nchini Ivory Coast. Unasemaje gari linawaka linazima?
Labda wewe ukuangalia ile mechi katika possession. Simba alimilikiwa vipindi vyote viwili. Kipindi cha kwanza walikuwa na asilimia 51 kwa 49. Kipindi cha pili wakawa na 52 kwa 48. Nani aliyekuwa amemiliki mchezo zaidi? Ile ilikuwa ni bahati tu ya ufungaji, lakini mpira walimilikiwa wao ingawa walikuwa nyumbani.
Okay, kwa hiyo unataka useme kwamba hatua ya robo fainali mnamtamani Simba.
Yaani tunamtaka, sio tunamtamani. Tunamtaka sana ili tumuoneshe Mayele kazi yake ni nini, ili aone Shabani Juma kazi yake anaifanya ipi. Yaani tunamtaka hata kesho.
Lakini hawa wachezaji wanaowazungumza michezo yote Yanga huwa wanakuwepo, lakini Yanga anapata ushindi wa goli moja, goli mbili. Simba tunaona kampiga mtu sita, kampiga mtu tatu, leo kampiga mtu saba.
Ndugu mwandishi, mara yako ya mwisho kuishuhudia Yanga ikipata goli moja ilikuwa lini? Unaweza ukanikumbusha? Maana goli moja tulishasahau kitambo sana. Sisi ni watu wa kupiga 4 bila. Kwenye ligi sisi ndo tumempiga mtu goli nyingi zaidi. Goli 4 bila. Simba amepiga 3-1, sisi tuna 4-0. Unasemaje goli moja?
Hayo matokeo yapo, eh?
Hakuna Simba magoli mengi kwenye ligi alimfunga Ruvu Shooting huyu wa leo.
Piga 3-1.
Alimfunga CCM Kirumba. Unaona? Lakini sisi tumemfunga goli 4 bila. Nyie wao wana 4-1. Sisi tumemfunga mtu goli 4 bila.
Kwa hiyo furaha yako kubwa ni kukutana na Simba hatua inayofuata.
Sio Simba tu. Yeyote atakayekuja. Yeyote atakayekuja kwa Yanga hii, yeyote atakayekuja, ili mradi tu waamuzi wawe fair. Maana kwa sababu sasa hivi Yanga wanacheza na makosa ya kibinadamu, wanacheza pia na timu.
Okay, issue ya mwisho.
Naam.
Usalama wako siku ya leo unavyoshuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting ulikuwaje? Kwa sababu tumeona michezo iliyopita mashabiki kulikuwa kama kuna vurugu kwenye viwanja.
Ni uwanjani, alafu pia ni mashabiki wa Simba ndo wanaofanya hivyo. Ni kitendo kibaya kwanza kwenye soka. Jambo la kusema kwamba unamchania mwenzako jezi ama unampiga mwenzako, lile kwanza ni kosa, kwa sababu masuala ya ushabiki yapo, alafu kuna maisha baada ya mpira. Unaweza kuta kwamba huyu hapa sasa hivi ambaye ni mshabiki wa Simba, kule nyumbani anaye mshabiki wa Yanga. Unaweza kuta baba ni Yanga, mama ni Simba. Kwa hiyo hebu niambie, kwa sababu mama ni Yanga, baba ni Simba, wasiende kuangalia mpira? Ni makosa kisheria, na Simba hawafanyi vizuri, kwa sababu ukijaribu kuangalia Yanga walishawahi kufanya hivyo. Kuna shabiki moja wa Yanga, yule dada anaitwa sijui nani Manji, alifungiwa mwaka mmoja na Yanga wakatozwa faini ya shilingi milioni 5 kama sikosei. Sasa na hili nalo TFF walizungumzie, kwa sababu kwenye swala la soka halina afya kabisa. Linanyong'onyeza soka linanyong'onyeza afya ya soka, lakini pia inaweka chuki na uadui mkubwa kwenye soka la Tanzania.
Okay, siku ya leo swali la mwisho, unafikiri nani alikuwa man of the match kwa ulivyoona mchezo?
Man of the match kwa kweli ni wanasimba wote. Mimi sichagui hata mmoja, ni wanasimba wote.
Okay, poa, shukrani sana.
Asante sana.